Hapa ni kwa baba yake, si hapa ni Ruiru? Riggy G amefika hajafika? Wewe Kasongo, hapana tuma wabunge kumtisha Riggy G. Riggy G ni kiongozi anapendwa na wananchi, na hao watu ya Ruiru ndio amemwambia Riggy G afike tuongee mambo ya bei ya mafuta, si ndio? Si ndio? Sasa kabla hatujaendelea, si mnajua chama yetu? Chama yetu inaitwaje? Inaitwaje? Ile ya kusikiza nini? Ile ya kusikiza nini? Si wacha tusikize ground, si ndio? Hapa Ruiru munasemaje? Ati munasemaje Ruiru? Ruiru munasemaje? Ati Ruiru munasemaje? Ati murauga atia? Ati atia? Hapa ni one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya hustlers, wewe mtu ya kuongeza mafuta. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, wewe Kasongo, tumekuambia juzi tukiwa na viongozi ya kwamba tumekupatia siku 7, haitoshi. Tunataka wewe uondoe ile shilingi 40 uliongeza kwa bei ya mafuta, ndio mambo ikuwa sawa sawa. Harambee! Wewe Kasongo, tumekuambia uondoe VAT ya 16%, instead unaondoa 8. Hiyo tumekataa. Tunakwambia Kasongo, kama hutaki kukutana na Wakenya, uondoe 16% katika petroleum product katika Jamhuri ya Kenya. Number 2, tumekuambia uondoe ile shilingi 7 uliweka kama petroleum levy. Number 3, hii maneno ya G2G ambayo ni biashara yako, tunataka uweke kando. We open up mambo. Sisi tulikuambia siku 7. Baada ya siku 7 kama hujafanya mkutano ingine ya viongozi ya upinzani, alafu tutaambia you are Harambee. Kasongo asukumwe asisukumwe? Kasongo ametuhangaisha. Tukimhangaisha iko makosa. Tukimwambia mtoke msimamishe Kenya mtatoka. Tukiambia nyinyi tusimamishe Kenya itasimama. Mpaka huyu Kasongo awache kufanya biashara na Wakenya. Wewe Kasongo lazima uamue kama utakuwa rais wa Kenya ama utakuwa mfanyibiashara. Kama unataka kuwa mfanyibiashara, uachane na kazi ya urais, uende kazi ya biashara kama wafanyibiashara wengine. Harambee! Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu kila kitu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza Kenya Pipeline? Nani anatuibia pesa ya petroli? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Mimi nataka hapa, najua mko jamii zote, si ndio? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Si hapa tulikuwa na watu ya ODM. Hii ODM Raila alitengeneza chama ya maana.
Hiyo ODM ya Raila Odinga ndio ilikuwa inatetea Wakenya, lakini Kasongo amenunua kwa Gladys Wanga, Junet Mohamed na Oburu Odinga, ya kwamba leo kama Raila Odinga angekuwa hai, ODM ndio ingeongoza kutetea bei ya mafuta iende chini. Kweli ama uongo? Lakini sasa ODM imenunuliwa na Ruto, imewachana na Wakenya. Saa ile sisi tunatetea Wakenya, bei ya mafuta iteremuke. Viongozi ya ODM wanasema ati wanaomba wapewe heshima. Hii ODM, niliambia watu ya ODM, huyu Kasongo atamaliza nyinyi. Amenunua ODM kwa Junet, kwa Wanga, kwa Oburu. Sasa anapanga na Raymond Omollo, wale wabunge wote ya baba kutoka Luo Nyanza, Raymond Omollo na Kasongo, ameweka watu ya kuwafukuza, abakishe Sycophant. Watu ya ODM, mimi napatia nyinyi advice kama Mkenya. Huyu Kasongo hamjui yeye. Uliza mimi, uliza watu ya mlima, sisi ndio tunamjua. Huyo mtu amepanga kumaliza chama yenu. Amesema wale wabunge wote ya baba, wale ambaye wako na msimamo ya kutetea Wakenya, wote wafukuzwe. Ametoa pesa, amepatia Raymond Omollo, ameweka goons ya kufukuza wajumbe wote ya ODM. Na nyinyi ODM muulize sisi watu ya mlima, huyu mtu tunamjua, atamaliza ODM kwa sababu hataki upinzani katika Jamhuri ya Kenya. Na mimi naomba watu wafuasi wa ODM, huyu Kasongo akimaliza ODM msikuwe na wasiwasi. Wote watu ya ODM mkuje kwa chama ya DCP, tukae pamoja, tuokoe Kenya pamoja. Harambee! Harambee! Hapa SHA inafanya kazi. Mimi nilisema SHA itasambaratika baada ya mwezi, ndani ya miezi 6. Na hiyo ndio ukweli. Tunapoongea leo, SHA iko na deni ya NHIF ya zamani ya bilioni 33. Tunapoongea leo, SHA iko na pending claims ya 55 billion. Tunapoongea leo, SHA iko na deni ya mahospitali ya kanisa, faith based hospitals, 10 billion. SHA iko na deni ya 98 billion. Na within 6 months, sasa imebaki mwezi 5 tangu niongee, hii SHA itaporomoka. Na mimi watu ya Kenya, mimi siongeagi tu namna hiyo. Juzi nimesema mafuta itaongezwa shilingi 40, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Juzi nilisema Kasongo atamaliza ODM, amemaliza hajamaliza? Juzi nilisema ya kwamba Kasongo anafanya biashara na watu ya RSIF, imekuja kujulikana. Mimi namwambia wewe watu ya Kenya, Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, uende ununue diaper ujitayarishe, kwa sababu hiyo ndio ukweli, si ndio? Mwambia nyinyi na mtakuja kuniambia. Pia ametangaza ya kwamba SHA itasambaratika within 5 months. Riggy G akikwambia Kasongo ni one term, ujue Kasongo ni one. Ukisikia Riggy G akisema Kasongo ni one term, itakuwa namna hiyo, si ndio? Ya mwisho, nimeona hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ni bure si bure? Amekuwa pale Kirinyaga, ati anasema sisi ati tuheshimu viongozi ambaye walichaguliwa. Wewe Soprano ulichaguliwa na nani? Nyinyi mlichagua Soprano? Mliona picha yake pahali? Mliona jina yake pahali? Si ni Deputy President Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Wewe Soprano, viongozi ya kuchaguliwa wakiongelewa juu yao, wewe unyamaze. Wewe ni mfanyikazi wa Ruto, wewe ni employee, wewe ni mtu ya yesa. Hii Soprano akiambiwa chochote na Ruto anasema. Wakati vijana ya Gen Z walikuwa na uawa, alikuwa waziri ya Interior, akaitwa na Ruto, wewe Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa, Hii vijana ya Gen Z wananisumbua, teka hawa nyara, piga wengine risasi, hii watoto wakwende. Mimi ndio rais wa Kenya. Hawa Gen Z wanafikiria ni akina nani? Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Wewe Soprano, mkiwa na Kasongo, mikono yenu imejaa damu ya Gen Z. Na wewe na Kasongo, Soprano, mtaenda nyumbani kwa sababu muko na damu ya Gen Z. Mliua watoto wetu, na wewe unasimama kujiita kiongozi, kiongozi ambaye amejaa damu ya watoto ya Gen Z kwa mikono yake. Na mimi niseme, wewe Soprano, ati unashindana na mimi? Huyu Soprano anashindana na mimi? Sasa akitumwa na Kasongo kwa mkutano ati ashindane na mimi, akiamuka kuongea watu naanguka na micheko, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Aende asiende? Ya mwisho ndio niita viongozi hapa Mlimani. Nimetangaza Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote, ya kufagia takataka, ya kufagia kasia ya siasa, si ndio? Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, King'ara, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe, Kasongo afagiliwe? Mimi nafurahi sana watu ya Ruiru. Naomba nyinyi, huyu King'ara aende nyumbani. Mumekubali? Wangapi wanasema King'ara aende nyumbani? Mimi nataka nione kwa kauli moja watu ya Ruiru wale mumeamua King'ara aende nyumbani pamoja na Kasongo, nione kwa mkono. Bas, harambee! Wangapi wameamua huyu wa Muratha wa Makeki aende nyumbani pamoja na Kasongo? Wangapi hapo wameamua Kasongo ni one term? Harambee! Mimi niko na kijana wangu wa Mbana, kijana wa nguvu, Gitungati ya Kiambu, yule amesimama na watu ya Kiambu bila kuogopa Kasongo. Senator wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa.
Ruiru oye! Oye! Haki kama unaniona nisalamie hivyo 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 hivyo. Unajua Gitungati amefika hapa na ni mara ya pili Riggy G amefika tu hapa, na sisi tumekuja kusema vile watu wa Ruiru wamekuwa waki mambo ndio hayo. Haram. Nataka tuangalie ile kamera tumwambie wewe Kasongo, wewe wewe Kasongo, wewe wewe, tunakupeleka nyumbani. Tunasema tukiwa hapa Ruiru, wewe tunakupeleka nyumbani. Na nikimalizia, unajua mimi nataka kukushukuru Riggy G, na sisi tunaendelea kusema uendelee kuongea. Ile Riggy G anasema inakuwa ukweli. Akasema ODM inanunuliwa, ishanunuliwa. Akasema mafuta inapandishwa na 40 bob, imepandishwa na 40 bob. Akasema Wetangula lazima aambiwe ndio waangushe hiyo bei ya mafuta. Wameangusha jana, ingawa haitoshi. Si mambo ndio hayo? Ruiru twekuo. Harambee! Harambee! Tuthome mohoro. Tuthome mohoro ũrĩa kũratuĩka gũkũ Masaku. Haya, we mtu wa firimbi, mohoro mambaga gũthikĩrĩrio.
Mathikagĩrĩrio andũ makirĩte. Nĩ mohoro kuma Ruiru tũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Ruiru ũmũthĩ nĩ maririkania Kasongo atĩ nĩ one term, si ndio hiyo? Oro kahinda-inĩ kau andũ a Ruiru nĩ matarĩrio merwo atĩ kũrĩa Ol Kalou Riggy G arũgama kwaria Kasongo anyuire maĩ cuba 16. Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho, niko na swali, ningetaka kuuliza swali. 2027 ukienda pale kwa ballot upate William Ruto na Riggy G, utachagua nani? Na ukienda pale kwa ballot uende upate William Ruto na Kalonzo, utachagua nani? Na kwa bahati mbaya uende pale kwa ballot 2027 upate William Ruto na mbuzi, utachagua nani? Haya, hamujanisikia nyinyi, hamujanisikia? Eh? Njorie na Gĩkũyũ, njorie na Gĩkũyũ. Mwaka wa 2027 ũngĩgathiĩ harĩa ballot-inĩ ũkore William Ruto na mbũri, ũgathura kĩ? Atĩ kĩ Ruiru? Nyoniai bori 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 bori. Huyo mtu tumepeleka nyumbani.
Haya, haya, asante.
Asanteni.
Tuko na mjumbe wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Ruiru oye! Ruiru oye! Ruiru mnasemaje? Ati mnasemaje? Kule Kajiado, kule Nairobi ni one term. Ruiru mnasemaje? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Naomba wao wameshika hizi mbili, weka chini, weka chini ndio Kasongo aone ile tunasema. Weka chini, weka chini. Watu wa kamera washike. Sasa watu wa Ruiru, mulisikia King'ara akisema hatutafika. Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Riggy G ako area ama hayuko area? Mimi niko na swali moja watu wa Ruiru. Kasongo anatupigisha mahesabu inakaa Oscar Sudi. Ukiongezea mafuta shilingi 50, upunguze 10, inakuwa pesa ngapi? Inakuwa ngapi? Mnataka hiyo ama apunguze zaidi? Apunguze asipunguze? Wewe Kasongo, wacha kutubeba mafala wewe, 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 wewe. Wewe. Ashukishe bei asishukishe? Mpaka ashukishe bei. Na tunasema hivi, Riggy G alisema itaongezewa na shilingi 40. Si imeongezewa? Riggy G ametuambia SHA inaibiwa. Imeibiwa jaibiwa? Sasa watu wa Ruiru 2027 Kasongo anaenda maendi. Anaenda maendi. Chama yenyu inaitwaje? Chama yenyu inaitwaje? Nani atakuwa rais wa 2027? Ati anaitwaje? Kiongozi yetu anaitwaje? Ako area? Hebu mulika Riggy G. Ndio huyo. Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende? Muuaji ende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Asanteni sana Ruiru.
Haya, Ruiru hoi. Kabla sijaita viongozi, si tunatafuta mjumbe mpya, si tunatafuta mama county. Huyu Kasongo amechanganyikiwa, si ndio? Saa ile kimeumana, ameongeza mafuta, ameambiwa Wakenya wamekasirika. Mshauri wake mkuu anaitwa Oscar Sudi, mtu ya standard 2, si ndio? Amemuuliza Sudi, vile kumeharibika tutafanya nini? Sudi akamwambia hapana, mambo bado haribika. Ile watu wanapiga kelele ni wenye magari, kwa sababu ndio inatumia diesel na petrol. Watu ya bodaboda, vijana wako wale ulipenda, hawana shida. Pikipiki zinatumia mafuta ya taa, si ndio?
Sasa Kasongo, president wa Kenya, ameingia juu ya gari, ametangaza kwa Kenya nzima ati pikipiki za bodaboda hazitumii petroli, ati zinatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Amechanganyikiwa, hajachanganyikiwa? Mimi naona huzuni. Mimi napinga Kasongo, lakini mimi nahurumia Kenya ya kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya hana habari nini inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Ati anasema ati pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni aibu, si aibu? Hii anasema inatumia mafuta ya taa. Hii Kasongo. Asante, asante. Haya, sasa naomba viongozi wale tunatafuta viti, nitapatia wewe nafasi useme jina yako na ile kiti unataka peke yake. Naomba viongozi tuheshimiane. Kwa mkutano ya Riggy G sitaki kuona mtu napigia mwingine kelele. Tumekubaliana? Na mimi pia sitaki ate ukiongea ate wewe unatoka na wafuasi wako. Wewe utangaze jina yako, kiti unataka, utulie na wafuasi wako mpaka nimalize mkutano. Sasa si tumesema King'ara aende nyumbani? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema King'ara aende? Bas tuanze kazi ya kutafuta mjumbe mpya wa Ruiru na chama gani? Haya, wacha tukue na Ann Nduta. Dakika moja tu useme jina na kiti.
Oya! Oya! Watu wa Ruiru oya! Anduta Kuria, MP wa Ruiru, naleta change ya majenzi na mayouth, muniunge mkono. And rada safi, plug wa mabadiliko. Oya! Oya! Oya!
Asanti. Tuko na mheshimiwa Mama Esther Gathogo.
Asanti, asanti, tutulie. Asanti, tutulie. Mtu anishikilie. Nani ananishikilia? Asanti. Harambee! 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 Asanteni sana. Tafadhali tutulie, tutulie, tutulie tafadhali. Leo tuko na mgeni wa heshima, si ni kweli? Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani? Esther Nyambura. Siku ya leo, Your Excellency, tumeshukuru sana sisi ambao ni wa hapa Ruiru kwa sababu umetutembelea. Kabla niseme jambo lolote, Your Excellency, Your Excellency, wacha nikuangalie, nikuaddress. Sisi wana Ruiru tunataka kukuambia pole sana. Tulituma mtu bunge, hatukumwambia kuja akutoe kazini, akakutoa kazini. Aende asiende? King'ara aende asiende? Sisi wana Ruiru, kuna watu walisimama wakasema ati hapa ndio tuko na goons. Hawa wana Ruiru si goons, si ni kweli? King'ara aende asiende? King'ara aende asiende?
Asante.
Mimi nawaomba kwa heshima, tafadhali tutulie. Mimi nilikuwa mjumbe wenyu, nilifanya kazi na nyinyi. Nawaomba wakati wa pili muweze kunipatia hiyo kiti, tuweze kuendelea na maendeleo. Nilifanya social hall, nikafanya mabarabara. Mama arudi asirudi? Mama arudi asirudi? Hebu nione mama arudi, mama arudi, mama arudi.
Asante.
Asanteni sana, asanteni sana.
Asante. Thank you. Thank you. Tuko na Bwana Muthemba. Bwana Muthemba.
Githurai hoye! Ruiru hoye! Your Excellency, hapa mahali tupo, ukiteremka hapa chini 50 meters, hapa ndipo King'ara alichomea hawa wanabiashara biashara zao. Hapa ndiyo King'ara alikuja usiku akawasha biashara zao moto na akazichoma. Watu watulie, watu watulie.
Mtulie, mtulie, mtulie. Ruiru hoi! Ruiru hoi! Mtulie, hakuna shida. Wewe tuendelee.
Your Excellency, Your Excellency,
Wewe tuendelee. Tuendelee. Yes. Endelea, endelea.
Your Excellency, wanabiashara leo wameniambia kwamba nisijaribu kuongea kitu hapa bila kukuambia asanti sana kwa kuwashikilia wakati walichomekewa. Si ndio? Si mmemshukuru Riggy G? Wapi nduru ya Riggy G? Wapi nduru ya Riggy G? Your Excellency, Your Excellency, mara ya mwisho hapa Kiambu tumepata intelligence ya kwamba, Your Excellency, tumepata intelligence ya kwamba hapa Kiambu hizi affordable housing zote ambazo zinajengwa, kila mjumbe anapatiwa flat na contractor bure. Hapa Ruiru affordable housing zinajengwa, contractor anajengea King'ara flat kama ile bure na pesa zenyu. Kwa hivyo Your Excellency, sisi tunakuomba Your Excellency, kabla uletee hawa watu wa Ruiru mjumbe wa kuwawakilisha, wewe kuwa umewavet, kwa sababu King'ara ni mtu ajui kazi yake, Your Excellency.
Asante, asante, asante.
Asanti sana.
Thank you.
Majina ni George Muthemba, nawania kiti cha ubunge hapa Ruiru. Asanteni sana.
Asante. Ruiru hoi! Mimi naomba mtulie, hakuna shida. Hakuna mtu analeta shida kwa hii mkutano wetu, si ndio? Mtulie vijana, mtulie. Haya, tuko na Same Onyango.
Ruiru oye! Ruiru oye! Asante sana Your Excellency, the People's Deputy President. Watu wa Ruiru, ninaomba tumsalimie Riggy G kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asante sana. Asante sana Kenya's second Deputy President kwa kukuja hapa Ruiru. Sisi watu wa Ruiru tungependa tukuambie Your Excellency. Sisi watu wa Ruiru tungependa tukuelezee hapa Ruiru ni kwako nyumbani. Na sisi tungependa kuambia kwanza Kenya mzima ikae iangalie ijue. Wakizidi kusema ati kuna ukabila kwa DCP, wajue DCP ni chama cha kitaifa na DCP si chama ya lugha moja. Waone mimi Onyango niko hapa kwa ilhari yangu na ninasimama na DCP.
Asante. Thank you, thank you.
Asanteni sana, na 2027 nasimama kiti ya MP.
Haya, thank you. Pia tuko na wakili. Wakili pia.
Gen Z oye! Gen Z oye! Vijana power! Vijana power! Mimi naitwa Wakili Patrick Kungu na nasimama hii kiti ya MP wa Ruiru. Your Excellency, hii kiti inataka kijana. Wewe ukifukuza Kasongo kama baiskeli ya kuibiwa, mimi nitafukuza King'ara kama mwizi wa mifugo. Gen Z power! Gen Z power!
Asante.
Nikimaliza, Your Excellency, nimetumwa na wamama wa soko. Wamama wa soko wametuambia ile soko tulijengewa hapa Ruiru ina accommodate only 800 traders. Tunataka soko ambayo ita accommodate matraders wote. Wale wengi around 1200 wanaweka soko zao hapa nje. Mimi mkinipea kura nitashikana na ule gavana mtatupea wa DCP tuwaletee soko ingine. Ruiru oye!
Asante. Thank you.
Ruiru oye!
Thank you.
Thank you.
Tuko pia na Ann Wanjiku. Ann Wanjiku. Haya, tuko na Joel Kamau. Haya, tuko na Waiganjo. Tuko pia na Tony.
Hakuna mwingine MP? Haya, tuendelee.
Ruiru oye! Gen Z oye! Nipeani top shoulder, top shoulder, top shoulder, top shoulder. Mimi naitwa Maina wa Chipo. Na mimi mnajua ile kazi nimewafanyia. Si mnajua ile kazi nimewafanyia? Si mnajua kazi nimewafanyia? Mimi ndio dawa ya King'ara hapa. Ule kijana mdogo kabisa ambaye alikuwa kwa ballot 2022, mkaniambia niende nisome maneno kidogo. Si nimesoma? Na si nimerudi? Si ndio? Mimi sina mambo mengi nitawafanyia, lakini ile kitu niko nayo, niko na courage na niko na akili.
Asante.
Na nyinyi ndio mtanipeleka bunge.
Asante. Thank you.
Nyinyi ndio mtanipeleka bunge.
Asante. Haya, si tumesema tutafute mama wa county. Tuko na Rosemary, mama county. Rosemary hakuna. Haya, tuko na wakili wako nani?
Harambee! Harambee! Watu wa Ruiru, tafadhali tafadhali tunyamaze kidogo. Ruiru, Riggy G. Halo, nangoja Riggy G, 'cause watu wa Ruiru, we have suffered enough. Kazi yetu tuko na the highest number of votes, lakini kiti ya women rep haijai kuja Ruiru, haijai kuja Thika na haijai kuja wapi Juja. Tunasema mkondo hii. Riggy G, Riggy G, mimi nataka kukuambia kitu moja. Ngoja, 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 ngoja. Tia, ngoja, ngoja. Ruiru has the highest number of votes, but we never have a seat from Ruiru. Ya mama county, ya senator na ya governor. Mkondo hii naambia watu wa Ruiru, mama county akaribie Ruiru. Mimi natoka Mwihoko na mimi ni mtu wa Ruiru. Mutaniunga, mtaniunga? Na ngapi watani support?
Asante. Thank you.
Wangapi watani support?
Asante.
Harambee!
Wakili Mso, Wakili Muthoni.
Gen Z oye! Gen Z oye! Mimi naitwa Wakili Muthoni ama Wakili Mso, sema Wakili Mso. Na nimekuja kwa heshima kuwaomba hii kiti ya Women Rep, hii kiti ya Mama County, na waomba kama msichana mdogo, msichana amesoma. Na nataka niwakumbushe ati hao wabunge wako walifukuza mkubwa wetu Riggy G, si mnakumbuka? Wakamfukuza kwa sababu eti ati yeye ni Mkikuyu, anatetea Wakikuyu. Nyinyi mtachukiwa na mjichukie. Mtachukiwa na mjichukie. Nataka mshikilie mkubwa wetu Riggy G kutoka huko juu mpaka kiti ya MCA. Tumekubaliana. Sema Wakili Mso.
Asante.
Wakili Mso. Mama County.
Thank you.
Asanteni sana.
Haya, tuko na Mombi Gadesha.
Watu wa Ruiru, harambee! Harambee! Semeni hii ni mwecheche. Mama County Gen Z amefika. Mnataka Mama County Gen Z? Mama County anaelewa shida za watu wa hapa Kiambu. Mama County sauti yake itasikika kwenye bunge. Mtasimama na mimi.
Asante.
Vijana mnaendelea kuchukua kura. Mayao hĩndĩ ya nominations mũkarũgama nani Mũmbi wa Gatheca, ugai wa Gatheca.
Thank you. Thank you.
Harambee! Asante.
Haya, tuko na wakili Phyllis.
Ruiru oye! Ruiru oye! Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Niĩ njĩtagwo Wakiri Phyllis Wangoi, mimi nasimama hii kiti ya Mama County na tumesema raundi hii DCP tunataka wa makeki, tunataka wa makeki. Si mumekataa? Wale mumekataa, hebu nione.
Asante.
Mutachagua wakili. Mungu awabariki.
Haya, tuko na Mase Nungari.
Ruiru
Wetu wa Ruiru, harambee, harambee! Haya, nataka kuwashukuru sana mimi Mase Nogari wa Njanjo kwa sababu mlisimama na mimi, mlinipea kura mbili, kura mingi, nikakuja namba mbili. Mtanipea namba moja niendelee kuwafanyia kazi. Chama yetu ni na gani?
Asante.
Baba yetu ni nani? Baba yetu ni nani?
Thank you.
Baba wa mlima aheshimiwe.
Haya.
Asante.
Tuko na sitting MCAs Biashara Ward, Mheshimiwa Kimani Nduta.
Ruiru hoye! Ruiru hoye! Biashara Ward hoye! Biashara Ward hoye! Nione nduru ya Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Mheshimiwa Riggy G, kiongozi naibu wa rais wa wananchi. Hapa Ruiru ni nyumbani, tunakuunga mkono, tunakukaribisha hapa na tunakushukuru pamoja na viongozi wengine wa upinzani kwa kazi nzuri ambayo mmefanya ya kutoa upinzani stadi, na ndio maana Kenya tuko hapa. Isingekuwa ni hawa viongozi kutoa upinzani huo stadi, Kenya tungekuwa mahali pabaya. Si namna hiyo? Kimani Nduta arudi asirudi? Arudi asirudi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Haya, MCA wa Gatongora Ward, Mheshimiwa Gitau.
Watu wa Ruiru hoye! Watu wa Ruiru hoye! Mnapenda Riggy G ama hampendi? Baba wetu wa mlima, sisi tunakwambia Ruiru hapa ni nyumbani na tunakupenda zaidi. Ningetaka kusema nilikuwa nimetumwa na watu wa pale bypass, wale watu wa mchanga. Kuna watu wanasema wao ni wa Kenya na wanafukuza wale watu. Baba wetu wa mlima wameniambia saidia wale wafanyi kazi biashara. Mnapenda Riggy G? Asante sana na Kamakis tuko DCP.
Haya. Thank you. Tuko na mheshimiwa wa Kahawa Sukari, Odhis Power. Mheshimiwa Odhis. Hayuko? Haya, tuko na Wagetothua Ward. Ako? Ako MCA Wagetothua.
Riggy G hoye! Riggy G hoye! Mimi Mheshimiwa Riggy G nataka pia nichukue fursa hii nikushukuru sana na niĩ ngwenda ngwĩre na Gĩkũyũ mũthamaki witũ, tondũ we tiga nĩwe rũrĩrĩ nĩ gũthira rũngĩrathira. Ndĩrenda muoe guoko ũguo twĩre Riggy G nĩ thengiũ. Riggy G, asante sana. Ngĩrĩkia Riggy G, Mheshimiwa ngwĩre hapa Ruiru sisi ndio jeshi yako na sisi tutakushikilia hadi mwisho. Na wewe wakati unaingia serikali, coaches pia anarudi ndani, au sio? Weka mkono hivyo, kura ya coaches nione.
Asante.
Asante.
Niko na Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala kutoka Kakamega.
Mnakumbuka mwaka wa 2022 huyu Kasongo aliita wamama akawaambia kwamba ataregesha bei ya gas kutoka 1500 mpaka shilingi 300. Sasa juzi jamaa amesema ati anapunguza bei ya mafuta taa, anataka wamama waachane na gas warudi wapike na stove. Huyu Kasongo ni bure, sio bure? Huyu Kasongo ni bure, sio bure? Mnakumbuka mwaka wa 2022 Kasongo aliambia Wakenya kwamba ataweka stima katika kila nyumba. Sasa Kasongo anasema anapunguza bei ya mafuta taa, anataka mwanze kutumia koroboi. Kasongo ni fala, sio fala? Huyu jamaa ameiba, na mwanaume peke yake ambaye anaweza huyo Kasongo ni huyu Riggy G. Huyu Riggy G anatosha matoshi? Unajua huyu Riggy G ameshika Kasongo masikio. Mimi Nimeshika Kasongo mikono mbili. Huyu Karungo ameshika Kasongo miguu mbili. Na John Methu ameshika Kasongo makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu mtu tunataka tumpeleke nyumbani kabisa. Munakumbuka mwaka wa 2024 na 2025 jamaa alipiga watoto wetu risasi, akawaua, akapiga Gen Z risasi. Sasa hivi mimi nasikia ati anajua elections ziko next year. Ameamua aite wazazi na familia zao watoto wote State House, awapatie shilingi milioni tatu tatu ati kuregesha maisha ya watoto. Mimi naambia Kasongo, kama wewe unaona milioni 3 inatosha maisha ya mtu, sisi wa Kenya, ile siku utaita hao watu State House, tutachukua namba yako ya M-Pesa tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3, pia wewe utupatie mtoto wako, tuone kama hiyo pesa inatosha huyo mtoto. Tunakubaliana Kasongo aende nyumbani? Tunakubaliana Riggy G aende hapo juu? Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asante kabisa.
Haya, nataka nipee wale wanataka viti ya MCA. Unasema jina na ward. MC Felix, unasema jina na ward. MC Felix, jina na ward.
Watu wa Ruiru hamjambo? Wangapi wanasema one term, one term, one term Gitothua? Asante sana. Mimi naitwa Felix Otieno Onyango na wananijua kama MC Felix na Riggy G kwa dakika moja. Ruiru ni cosmopolitan na tuko na makabila mbalimbali na tumeamua tuko DCP na hatutoki. One term.
Haya, Jose W kutoka Biashara Ward.
Ruiru oye! Wangapi wa one term, one term, one term, one term? Mimi najulikana kama Jose Ndafi na nataka kiti ya Biashara Ward. Tufanye kazi, sio?
Haya, tuko na Mwalimu Njuguna, Gitothua Ward. Mwalimu Njuguna ako? Haya, Agnes Wairimu, Gatongora Ward.
Harambee! Harambee! Mimi ni kiboko cha
Jina na ward.
Mimi ni kiboko cha Riggy G huko Gitothua Ward. Mwalimu Njuguna. Harambee!
Asante. Agnes Wairimu ako? Haya, Peter Mwaura.
Gatongora eh? Gatongora. Jina ni Peter Mwaura Wanjiku, nasimama Gatongora Ward.
Thank you. Martin Kamau Wanjiru, Gitothua Ward.
Oi! Jeshi oi! Harambee! Harambee! Asante sana mheshimiwa na karibu hapa Ruiru. Mimi ningependa kusema kitu moja mheshimiwa.
Jina na ward.
Okay, kwa majina mimi naitwa Martin Kamau Wanjiru na nasimama kiti huko Gitothua Ward. Mheshimiwa, mimi ningependa kuongea kitu moja. Hapa kuna mavijana wengi sana hawana IDs. Na wakiingia hapa Ruiru wanaambiwa waende hadi wakachukulie Kiambu ama Thika. Tungependa muaddress hivyo juu watu wengi sana wanakosa ID. Asante.
Asante. Haya, tuko na Mwaura Nyaga, Biashara Ward.
Harambee! Ruiru hoi! Majina ni Julius Mwaura Ng'ang'a, MCA aspirant hapa Biashara Ward. Riggy G, ukiingia kwa uongozi, in case ukuwe president, usihurumie wale watu hawakuhurumia Gen Z. Usiwe na huruma kwa watu wenye hawakuwa na huruma kwa economy ya Kenya. Asante.
Thank you. Tuko na John Kuria, Biashara Ward. John Kuria ako? Haya, Wairimu Kariuki.
Ruiru hoi! Harambee! Hapa Ruiru Biashara Ward pia tunasema ni one term. Tumedanganywa na tumedanganywa na tumechoka. Naitwa John Kuria aka Kush.
Thank you. Wairimu Kariuki, Biashara Ward.
Gen Z hoye! Hoye Gen Z! Mayouth wa Ruiru, habari zenyu? Mi naitwa Wairimu wa Kariuki na nasimama hapa Ruiru biashara na chama ni DCP, na mayouth wa Ruiru tunasema one term.
Thank you. Joe Wametongi wa Gatongora.
Mheshimiwa Deputy President, mimi naitwa Kamau wa Metogi na Gatongora tunasema no Wametogi, no Wametogi, no Wametogi.
Haya, tuko na MC Kayaba, Biashara Ward. MC Kayaba.
Watu wa Ruiru hoye! Watu wa soko hoye! Ninasimama hapa Mheshimiwa Rais wa sita kama MCA hapa biashara, na mimi ni mtu ya hawa watu wa soko, tunakupenda sana. Tunaambia Kasongo ulitukosea sana kufuta Riggy G, na nyinyi wote mtaenda nyumbani wote, tupange serikali nyingine. Asante, Mungu akubariki.
Asante. Tuko na Mheshimiwa Ole Sunkuli. Ako wapi huyo Mheshimiwa Ole Sunkuli? Ako area.
Asanteni sana watu wa Ruiru. Watu wa Ruiru hamjambo. Mimi ndio ule anaitwa Masai wa Ruiru ambaye nilikuwa napanga maandamano hapa Ruiru. Mimi ndio naitwa Lerionka Sunkuli. Na mimi ni Masai. Wanasema Riggy G ni mkabila. Lakini kitu ambaye nasema hivi, Wakenya wameshaamua saa hii. Kasongo anaenda nyumbani. Nataka niwaambie hivi, kuna mtu pale ambaye ako hapo pale IEBC. Tunafaa kureform pale IEBC. Pale kwa Smartmatics, ule ambaye anafanya saa hii, mimi najuana naye vizuri. Lakini nawaambia hivi, jipangeni na kura, kuwa na kura ili tujipange 2027 tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Kitu ya mwisho nasema hivi, between 100 words of William Ruto, 80% are lies and 20% are correct and 20% is correct spelling and pronunciation. Tunasema Kasongo unadanganya hadi unasema paraffin wanatumia kwa pikipiki. Nani ameshaona mafuta taa ikitumiwa kwa pikipiki? Harambee!
Asante sana.
Harambee!
Mheshimiwa Alois Wajuja atusalamie. Huyo ndio ndugu ya Moses Kuria, lakini yeye anasema one term.
Harambee! Harambee! Ruiru mwekuo? Mwekuo? Nĩ mũranyitĩra Riggy G? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Skiza Ground. Harambee! Kũrĩa gwitũ nĩ Skiza Ground na DCP kũrĩa gwitũ Juja na gũkũ tũnyitĩrĩre njamba ĩno. Nĩ twĩ hamwe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tumalizie.
Ruiru power! Ruiru power! Mimi naitwa Chuma na mimi nimetoka pale Nairobi, Embakasi West. Natafuta kiti cha mbunge wa Embakasi West. Nimekuja nimeandamana na Riggy G ndio aweze kuja kuongea na nyinyi. Na nyinyi watu wa Ruiru mnasema aje ni one? One. Asanteni.
Asanteni. Sasa tumekubaliana kwamba hapa Ruiru chama yetu ni DCP. Wangapi wanasema DCP? Nataka nikisema DCP mnasema Skiza Ground. DCP! DCP! Na mimi nimesikia Kasongo akisema ati atakuja hapa Ruiru na pesa mingi awanunue. Nyinyi mtanunuliwa kweli? Sisi tunaomba tafadhali, tunataka msimame na Rigathi Gachagua. Huyu mzee amepitia mambo mengi, Kasongo amemdhulumu. Sasa hivi munaona Kasongo anatuma wakina Ichung'wah, anataka kumaliza maisha ya mzee. Munaona mzee kila wakati anatembea na bulletproof kwa sababu wanajua yeye ndio anaenda kutoa Kasongo. Mimi ningependa kuomba wale wasaliti wa jamii ya mlima, ningependa msiwapatie kiti hata moja. Huyo mtu anaitwa Mrs. Anaconda, mnajua jina yake kweli? Huyo mbunge wa huko Kikuyu, huyo jamaa ndio ametumwa kuangamiza huyu Riggy G. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, huyo Ichung'wah akikuja hapa Mnamwambia yeye aende one term, one term, one term, si ndio? Sisi tuko hapa, tunashukuru. Ningependa tungoje party leader wetu ameingia kwa gari kidogo, apige simu, anaongea na watu kule Lari dakika moja, alafu tumalizie. Wapi DJ atuwekee one term, one term. Eh?
Haya, wapi makofi ya Riggy G?
Atumalizie mkutano.
Tumesikizana watu ya Ruiru? Tumesikizana? Hao vijana walikuwa na pikipiki ya DCP wako wapi? Haya. Waacha ninunulie nyinyi mafuta ya taa. Ile Kasongo amesema muweke. Mafuta ya taa muweke hapo. Wapi hiyo mtu? Wapi mwenyewe? Haya, kuja nikununulie petroli. Haya. Shika uweke petroli. Watu wetu mko tayari? Haya, tukipiga filimbi tutoke kwa barabara, tulazimishe Kasongo kupunguza mafuta. Muko tayari? Muko tayari tukitangaza? Wangapi wanasema muko tayari? Kwa sababu huyu Kasongo ametubeba ubaya, ametubeba ufala, ametuzoea. Kwa hivyo nyinyi mkuwe tayari, nikipiga filimbi niseme mjitokeze, mtoke nyinyi yote, tung'ang'ane na huyu Kasongo, si ndio? Unajua nilikuwa na yeye pale Kalau, nikamwangalia kwa macho. Mliniona? Mliniona? Nikamwambia wewe Kasongo ni muongo. Nikamwambia wewe ni mwizi. Akiwa amekaa hapo, hakuna kitu angefanya mimi. Akakunywa maji chupa 16, tukamwangaisha. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Alafu ile kijana yangu anaitwa Medho akamwambia mimi nakuheshimu lakini sikuogopi. Watu ya Ruiru, nyinyi najua mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Ruiru mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Ruiru mnaheshimu Kasongo, lakini mnaogopa Kasongo. Mnaogopa Kasongo. Huyo jamaa nimemkalia vibaya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nimwangaishe simwangaishe? Aangaishwe asiangaishwe? Thank you watu ya Ruiru, msalimiane.